Pride.
Kwa mara nyingine tena msanii Harmonize na aliyekuwa mke wa msemaji wa timu ya soka ya Yanga nchini Tanzania Haji Sunday Manara, Rushynah wamegonga vichwa vya habari baada ya kuonekana pamoja. Rushynah alirejea nchini kutoka Dubai alikokuwa kwa muda na aliyempokea katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam ni Harmonize. Wawili hao walirukiana kwa mbwembwe za aina yake, huku Harmonize akimpa Rushynah busu zito la kimahaba kabla ya kusubiri gari lake la kifahari kuelekea nyumbani kwa msanii huyo Konde Village, ambako kulikuwa na tafrija ya kusherehekea wimbo wake wa Single Again Remix aliyomshirikisha msanii Ruger kutoka Nigeria. Wakiwa kwenye gari ya Harmonize aliposti video nyingine ambapo alikuwa live kwenye Instagram akiweka kifua wazi na pense huku anaimba wakiwa wameshikana mikono kimahaba. Rushynah kwenye Instagram pia aliposti picha wakiwa wameshikana mikono kimahaba na Harmonize wakiwa ndani ya gari na kuandika kwamba wote wako single. Itakumbuka hii sio mara ya kwanza kuwaona wawili hawa wakiwa pamoja. Kuna wakati Rushynah alionekana nyumbani kwa Harmonize pale Konde Village akicheza mpira wa kikapu na Harmonize huku akiwa amevalia jezi mgongoni imeandikwa Konde. Rushynah alikuwa ameolewa kama mke wa pili kwa semaji la Yanga Haji Manara, lakini waliachana mwishoni mwa mwaka jana kabla ya kuanza kushambuliana mitandaoni na zogo lao likaja likaisha. Manara baadaye alinyenyekea kwa mke wake wa kwanza na kumwomba samahani kwa kumletea mke wa pili kisirani mwenye kiranga na kusema kwamba mke wa kwanza ndiye mtu pekee ambaye anamwelewa ndani na nje, akiahidi kumpenda hata zaidi kwa kusimama naye hata baada ya kumuingiza kwenye ndoa ya mitara. Langu jina ni Sanifa Khalifa, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.